Mbunge wa eneo la Gichugu Gicimu Githinji amezindua mradi wa upanzi wa miche ya makadamia ambayo inalenga kusaidia shule zote za msingi katika eneo hilo. Aidha, Gicimu anadhibitisha kuwa zoezi hilo litawezesha kiuchumi shule hizo. Gicimu anathibitisha kuwa miradi hiyo itaendelea kwa miaka 4 ijayo ili kuhakikisha shule zote eneo hilo zimefaidika kutokana na uuzaji wa makadamia. Aidha, anawaomba wasimamizi wa shule mbalimbali kuunga mkono mradi huo na kuchangia katika kutunza kilimo cha makadamia.
Tunashukuru rais wetu kwa kutenga siku ya kupanda miti Kenya mzima, na tungemwomba ikuwe ni mtindo wa kila mwaka tukuwe na siku ya kupanda miti, na niko na uhakika ile miaka tunanuia miaka 5 kwenda miaka 10 tutakuwa tumepanda mabilioni ya miti ile ananuia. Na ya muhimu zaidi sio kupanda peke yake, ni kuchunga hiyo miti ndio iweze kukua. Kwa hivyo tukipanda tuhakikishe wale wanapanda miti, usipande peke yake na uachilie. Panda miti, hakikisha huo mti umekua na umekua wa manufaa kwa environment, kwa mazingira na kwa wale watu ambao wako katika hiyo area. Na kama ni mti wa matunda ama wa kuzaa mazao ya kusaidia kiuchumi kama hii miche tunapanda ya makandamia, tafadhali tuichunge kwa sababu itasaidia watu wetu, sio wale tu wanaishi kwa sasa, tunaangalia hata vizazi. Na pia wakati tuna tafuta hii miti ni vizuri kwa sababu pia tuna kuza kiuchumi wale ambao ama zile vikundi ambazo zinakuza hii miche huku mashinani. Kwa hivyo ni njia ingine ya kuwainua kutoka chini kwenda juu, ile tunaita bottom up. Kwa sababu huyo mtu amepata kitu na pia hiyo miti tumeipanda ndio ikuwe ya manufaa kwa jamii na vizazi vijavyo. Kwa hivyo hiyo miti tunanunua huku kwa vikundi, na wale ambao wameweza kuweka nurseries za miche ndio pia tuwe tunawainua kiuchumi, tunawaempower, na nafikiri ni jambo muhimu, na nawahimiza wale wako na miche waendelee kupanda, kwa sababu sasa serikali iko tayari kuwa ina support hata wale wanapanda miche na.